Hivi Matutu, una mdogo wako anaitwa Mwila?
Mwila?
Mm.
Ndio. Vipi kwani?
Nimekutana naye barabarani.
Leo?
Sasa unashtuka nini?
Anasemaje? Mtu
Ah! Eneo kilichokushtua nini?
Umemwambia kama unanifahamu?
Ndio.
Ah. Rafiki yangu sharibu. Okay, sawa. Sawa, lakini tafadhali usije ukaja kumuonyesha hapa nyumbani. Sawa?
Kwa nini?
Sitaki ajue ninapokaa tu.
Oh, unakwepa majukumu. Yaani wewe kumlea tu mdogo wako unataka kukimbia. Haya, na mtoto anaokuja utamleaje?
Mtoto gani?
Umejizima data.
Mbona kuna vitu vingine ni vya kuvisolve kabla vijaa tatizo. Shida nini?
Hivyo unajielewa?
Mimi najielewa, wewe ndio hujielewi. Toa mimba, toa mimba, mng'ang'ania ngii. Toa mimba, toa mimba, mng'ang'ania. Sitaki kuitwa baba sasa hivi, sina mipango, sina maokoto.
Unajua unanifurahisha afu nakuonea huruma yani. Alafu sielewi unamwambia nani atoe mimba. Yaani nisikilize kwa makini. Mimba sitoi.
Wewe mimba utatoa.
Yaani sijui utaitoaje.
Yaani nitakuua wewe. Mbona hujielewi wewe mwanamke? Sasa unauliza anakuja kuishi vipi? Anaishi wapi? Anavaa nini? Anakula nini?
Najua kuniua uwezi, hayo ni maneno tu, ila mimba sitoi. Nimalize.
Wewe mimba nitakutoa hata ndotoni wewe.
Subutu kama utaweza.
Wewe mimba utatoa babu. Wewe mimba utatoa. Kibwengo wewe.
Mariam rafiki yangu, naona unazidi kupendeza, unazidi kunawili. Hem, nipe siri ya urembo.
Masudi, shanza mambo yako.
Mimi ni ukweli Mariam, lazima niseme ukweli. Umependeza, umepoa, una furaha tele, una amani kabisa. Lakini unataka uniambie hii haiwezekani bila Matutu?
Kwani siwezekani? Inawezekana.
Hebu nikuulize Mariam. Hivi Matutu yuko wapi?
Kikweli mimi Matutu sijui yuko wapi. Nakumbuka nilimuona mara moja, nilikuwa nimeenda supermarket. Nikamwona anaokota makopo hivi.
We. Matutu anaokota makopo?
Ndio.
Yaani Matutu kafeli kiasi gani kwamba anaanza kuokota makopo? Nisikize Mariam. Unajua sisi ni binadamu. Tuna mapungufu yetu, tuna madhaifu yetu. Kwa kuna wakati mtu akikosea kwanza, ya pili, ya tatu, unamsamehe. Huenda ameshajirekebisha mpaka amefikia hatua ya kuokota makopo. Sio swala dogo hilo unajua.
Masudi, wewe huwezi sema nimsamehe Matutu ili hali yeye mwenyewe hajajua makosa yake. Kama anajua makosa yake kwa mimi nilimkosea mke wangu Mariam, basi angenitafuta akaniomba msamaha, lakini yeye hajawahi jua kosa lake. Kwa mimi siwezi nikamsamehe kirahisi rahisi tu. Siwezi.
Nisikize Mariam. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Naelewa situation yote ambayo umepitia. Yaani mwanzo wa mahusiano yenu ambao mlikuwa mmeanza na Matutu, mimi naelewa kila kitu. Lakini kitu kimoja nakuomba. Matutu kakosea. Matutu kakosea sehemu kubwa sana. Hata mimi nilikuwa mmoja ya watu ambaye namuelimisha kila siku. Matutu, ishi vizuri na mke wako Mariam. Acha tamaa ndogo ndogo hizi. Lakini hakunisikia. Lakini mimi nafikiri kwamba ni mwanaume mwenzangu kateleza. Hebu naomba umpe nafasi nyingine. Yaani fanya kama unaanza ukurasa mpya wa mapenzi, kama ndo mnakutana upya. Yale ya nyuma yaliyopita uyafute Mariam, mwanze upya.
Masudi, wewe huwezi ukasema mimi nimsamehe Matutu ili hali yeye mwenyewe hajajua kosa lake. Hajajua kosa lake, mbona hajanitafuta kusema sijui mke wangu nisamehe? Hakuna. Labda sijui mwanzo ilikuwaje na mke wake Zuhura, maanake alikuwa anamuita mke wake mpaka ifike sehemu kama ile anaokota makopo. But I don't care, hiyo ni mambo yao. Mimi sitaki kunirudishe nilikotoka Masudi. Niache na amani ya moyo wangu na furaha yangu. Kwanza nenda zangu kwangu, nimetengeneza kijuisi fulani hivi cha avocado mixer na embe. Bye, acha nika shishi. Bye.
Samani kakaangu.
Bila samani.
Mimi naitwa Nisima.
Nisima.
Ya, ni Sima. Jana nilikuwa nimekaa na kijana mmoja anaitwa Matutu. Ulivyopita mkapeana hai, ina maana kuwa mnafahamiana. Sijui unamfahamu vizuri Matutu?
Matutu mimi ni mwanangu. Mwanangu sana Matutu. Si jamaa fulani hivi anakota makopo?
Huyo huyo.
Ya, yule ni mwanangu. Vipi, kuna shida?
Ya.
Shida ipi?
Hivi Matutu ana mahusiano yoyote ya msichana hapa mtaani?
Wewe mbona unauliza maswali mengi sana? Kwani kuna changamoto gani? Au wewe Matutu ni nani yako?
Matutu ni mchumba wangu.
Kwa unataka kuniambia unataka kuingia kwenye mahusiano, sio?
Ndiyo.
Yaani kwanza nakuonea huruma. Yaani kwa sababu umejichanganya kwenye mamba wakali ambao wana sumu kali. Matutu sio mwanaume wa kuwa naye katika mahusiano. Yaani sana sana dada yangu unachokitafuta hapa ni kulia kila siku, utaishia kunywa maji, maandazi. Matutu katika wanaume, Matutu yeye ni mwanaume.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, Matutu ana wanawake wengi na ana demu wake mmoja hivi anaitwa nani? Zuhura.
Zuhura?
Ndio demu wake ndo anatuvimbia hapa mtaani. Sasa mimi nakuonea huruma tu, kwenda kujichanganya ukaingia kwenye mahusiano na Matutu. Unataka kulia tu kila siku. Matutu ana mambo mengi. Sema hata uje kwa mimi Mnyamwezi nini, niko single nini, sina mambo mengi, sina demu. Uenda kwa Matutu. Anakuja kutafuta ya baraka kila siku, unalia asubuhi, mchana, jioni, ulali kwa sababu ya Matutu. Mimi nikwambia dada yangu. Yaani kama ni issue ya mahusiano wewe na Matutu, unachoenda kukitafuta utakipata. Sasa mimi nakuonea huruma sasa. Unaenda kuingia kwenye mahusiano. Si wataona mimi single, mimi sina demu, mimi nipo. Wewe kama utaona nini Matutu na mambo mengi, wewe njoo, mimi niko single, haina shida. Lakini wewe mfano uwe na mahusiano na Matutu, unataka kulia. Nisikilize. Wanasema hivi, ukiona kuna kelele nyingi sana, jiulize kuna nini. Matutu sio mwanaume kuingia kwenye mahusiano naye.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha.
Zura.
Nisikufuru, zile ndendende titi tumetoboa pakacha. Ila subira,
Hivi.
Kwa Matutu, katika vitu ambavyo umekosea dunia hii
Ah.
utarudi na
ni kuachana na mke wako. Oya Mariam kapendeza mzee baba.
utanipenda.
Oya kama kazaliwa leo.
Omba Mungu pate baraka.
Na tamaa zako ambazo zinakuponza ponza, acha tamaa ndugu yangu. Umemwacha nini binti wa watu maskini, hana matatizo yoyote. Ndio anazidi yaani toka umemwacha ndugu yangu, ndio anazidi kuwa mzuri.
Umekutana naye wapi?
Hapo kati nilikuwa napita hii njia kwa mzee nani, mzee nani huyo ambaye anaduka duka hapo.
Jabiri.
Mzee Jabiri. Nakatisha hivi nakutana naye. Oya Mariam kapendeza. Mariam kapendeza, anapozungumza kupendeza kapendeza kweli. Yaani mimi ningekuwa ndo wewe yani. Ah, sasa kama ningetoka Mariam alikuwa mzuri namna ile. Sema kuna kitu ambacho alikuwa ananielekeza bali si Zuhura, Zuhura, si Zuhura. Wewe ndio umetembea titi na mdogo wake yeye anaitwa Zuhura. Yaani Zuhura tamani siku moja nimjue. Yaani kwa namna alivyokuchanganya wewe. Ah! Inaonekana hiyo Zuhura ni pisi fulani hivi ambayo imekuchanganya. Mpaka ukaamua kumsaliti mke wako. Ah, umepata nini? Umesikia Salome? Una maana huyu alikuwa na mwanamke wake mmoja hivi. Wameshaachana sasa hivi, hana lolote. Amempenda, anamjali kila kitu. Lakini ndugu yangu tamaa zimemponza. Kamkupikia si ndo Zuhura huyo Zuhura. Eh. Naona mimi haya, endelea na maisha yako. Vipi ugali mmepika?
Bah, muulize mkeo sasa. Mimi mwanangu masuala ugali.
Baby. Salome. Mmepika ugali? Sasa mnaishije kama magugu maji huku magugu maji?
Ugali wewe umeacha babu. Wewe tupike mawe au?
Hivi Matutu ananichukuliaje?
Nisema mbona sikuelewi, kuna shida gani?
Hivi unaona mimi mdoli eh? Ha?
Jamani, kuna shida gani? Mbona sielewi?
Wewe uliniambia nini? Si unasema Zuhura sio mtu wako?
Zura mimi si shemeji yangu nimekwambia.
Eti shemeji yangu nakwambia. Yaani unaongea kabisa kwa kujiamini.
Mimi
Ndugu yako wa karibu anakuambia Zuhura ni mchumba wako, unasema ni shemeji yako.
Mimi mwaka wangu, nyinyi kama mnataka kunisababu sababu kwa nini wewe nishachoka. Kuna maana Nisima unashindwa kunijengea mimi uaminifu leo, si ndio?
Okay, fine. Huna chochote unachofanya na Zuhura, si ndivyo?
Nisima, mbona unabadilika? Kwani shida nini? Eh?
Wewe umenifanya mimi mtoto?
Mtoto kivipi sasa?
Ha? Yaani kunidanganya kwa utembee na Zuhura.
Si kama nisikilize basi. Mimi Zuhura sio mtu wangu jamani.
Nikusikize nini tena? Si ushaniona mimi mjinga? Mimi sipunguani.
Nisima, naomba sikiliza. Hapa tuko barabarani na watu wanapita. Tafadhali.
Naomba uniache.
Nisima sana kuachaje?
Endelea na Zuhura yako.
Nisima.
Niache huko.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru geto peke yangu nahesabu mabati, oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha.
Hivi Masudi una akili gani Masudi? Huyu Masudi huyu.
Nisikufuru, zile ndendende titi tumetoboa pakacha, ila subira kukubali.
Baby,
Abe.
unajua kadri muda unavyozidi kwenda, mimi ndo nazidi kukupenda. Na safari sitaki kuchelewa kabisa. Nataka tufunge ndoa mapema kabisa. Kadri muda unavyozidi kwenda, najiona ni mwanaume mwenye bahati sana. Unajua kwa sababu gani? Nimekutongoza mara ya kwanza ukakataa, lakini mara ya pili tumekutana tena, Mwenyezi Mungu katukutanisha, umenikubali. Kwa sasa hivi na enjoy mapenzi kiukweli. Napenda sana Salome.
Nakupenda pia.
Na ninachokitaka safari hii sitaki kuchelewa.
Zuhura. Mambo. Matutu.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea, anazidi kunikandamiza mama,
Naomba unisamehe. Matutu. Naomba unisamehe kwa kukurupuka kwangu. Sikujua haya yote. Matutu, mimi nakupenda.